Jina langu naitwa Khalifa Suleiman Mgonela, ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Kinondoni. Tarehe ya 12 ya mwezi wa 8 kila mwaka ni siku ya vijana duniani, na kwa tarehe ya leo sisi kama vijana wa Chama cha Wananchi CUF tumeamua kuiazimisha kwa kufanya usafi na kutoa damu katika mahospitali na kushiriki usafi wa moja kwa moja katika soko hili la Buguruni. Tulichokifanya leo ni sehemu ya vitu ambavyo vijana watakuwa kuifanya, na ni mwanzo na ni mwendelezo wa kila mwaka tutakuwa tukishiriki katika namna tofauti ambazo zitakazofanya vijana tuonekane tupo. Lakini pia katika siku hii ya vijana tunaazimisha vijana waweze kujitokeza kwenye kujiandikisha itakapofika tarehe 23 mwezi huu wa 8. Lakini kwenye kujiandikisha tuna vitu vya kusema sisi kama vijana. Serikali ina malengo mawili tu ya watu kujiandikisha. Lengo la kwanza, watu wapate kuhesabiwa, tupate idadi ya uhakika. Lakini sababu ya pili, serikali iweze kufikisha huduma stahiki katika maeneo stahiki. Tunaikumbusha serikali sisi kama vijana kwamba jukumu la kufikisha maendeleo stahiki serikali inatakiwa ilisimamie kiukweli, kwa sababu leo hii maendeleo yanashindwa kufika kwa wakati kwa sababu serikali haina idadi ya watu ya uhakika. Sasa tutakapofanya siku ya hesabu, tukahesabiwa ikapatikana hesabu ya uhakika, basi serikali ije na mpango madhubuti. Leo hii kuna mpango unaitwa TASAF. Mpango huu hauwafikii wazee kama inavyotakiwa. Tunashindwa kuilaumu serikali, labda inawezekana haina idadi ya wazee. Sasa tutakapofanya sensa, serikali itajua wazee wako wangapi, mpango wa TASAF ufike sehemu stahiki. Kuna vijiji mpaka leo umeme havina. Tunashindwa kuilaumu serikali, labda haina hesabu ya vijiji husika. Tunataka baada ya sensa vijiji vyote vipate umeme. Serikali itakuwa haina cha kusingizia, na sisi tunasisitiza kama vijana serikali itufanyie hesabu, lakini hesabu itakapopatikana vinavyotakiwa kufanyika vifanyike kwa wakati. Kwa hiyo katika siku ya leo tarehe 12, mimi kama kijana nawakilisha vijana wa CUF. Kwa hayo machache nafikiri nitakuwa nimeeleweka.
Jina naitwa Shukuru Robert, ni kiongozi wa jumuiya ya vijana wilaya ya Kigamboni. Siku ya leo nimefurahi sana, vijana tumekusanyika kwa wingi ofisi kuu Buguruni kwa ajili ya kuja kufanya usafi kwenye soko letu jirani hapa. Mwamko wangu kwa vijana, kwanza kuna siku kila tarehe 12 mwezi wa 8 huwa ni siku
Miaka 700, yani CUF yetu miaka 650.
Okay. Kwa majina naitwa Shukuru Robert Chalo, ni kiongozi wa jumuiya ya vijana wilaya ya Kigamboni. Kwenye hii siku ya vijana duniani leo tumekusanyana vijana wa mkoa wa Dar es Salaam hapa ofisi kuu Buguruni kwa ajili ya kufanya usafi na uchangiaji wa damu. Namshukuru Mungu na washukuru pia na vijana wote wa Dar es Salaam, tumekusanyana kwa wingi hapa na tumekutana kwa ajili ya kufanya usafi. Jambo limeenda kama lilivyopangwa. Pia niwaombe kila ifikapo tarehe 12 mwezi wa 8, siku ya vijana duniani, tukusanyane kama hivi na tuweze kuhamasika kwenye vitu vya kijamii. Pia nawahamasisha tarehe 23 mwezi wa huu wa 8 tuweze kukusanyana kwa wingi kwa ajili ya sensa kuhesabiwa ili kupata idadi kamili ili bajeti iende kuwafikia walengwa waliohesabiwa. Pia vijana naomba tuwe na mwamko kwenye hili jambo kwa sababu tunashutumiwa kuwa wanyuma sana kwenye masuala ya sensa. Kwa hiyo nawaomba sana tuwe mstari wa mbele kuwapa makarani watakao kuja kutuhesabu, kuwapa ushirikiano wa kutosha. Asante.
Kwa majina naitwa Salum Suleiman, ni katibu wa jumuiya ya vijana wilaya ya Ilala, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya bodi ya mkoa wa vijana ya mkoa wa Dar es Salaam, UVCUF mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuko katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Siku hii hufanyika kila tarehe 12 mwezi wa 8 kila mwaka. Kwa tunaadhimisha kama vijana siku yetu. Na kijana kama kijana anakumbwa na changamoto nyingi sana katika jamii. Kwanza tumfahamu kijana. Kijana ni nani? Kijana ni mtu mwenye rika la kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 35, aidha mpaka 40. Huyo ndio kijana. Akivuka 40 basi anakuwa sio kijana tena, anakuwa katika rika la utu uzima. Nirudi sasa kama kijana na changamoto zinazomkabili kijana. Sisi kama vijana tunakabiliwa na changamoto nyingi sana. Tunakabiliwa na changamoto za kijamii, tunakabiliwa na changamoto za kisiasa, tunakabiliwa na changamoto pia za kiuchumi, hususan katika nyanja ya changamoto za kijamii. Sisi kama vijana katika jamii yetu, kwanza tunachukuliwa ndivyo sivyo. Raia wanatubeza kama vijana kwamba vijana ni taifa la kesho, sio taifa la leo, kwamba kijana hawezi kupewa baadhi ya nyadhifa.
Kuweza kuziendelesha kutokana na umri wake kwamba anaweza akaharibu. Kwa mfano, changamoto ya kijamii, vijana wengi wanashindwa kupata elimu ya juu, wanashindwa kujiendeleza kimasomo kwa kukosa fedha, changamoto ya kiumaskini. Lakini pia changamoto nyingine katika sekta ya kijamii, vijana walio wengi huibukia katika kupoteza nguvu kazi ya taifa hili, kuangukia katika masala ya uvutaji wa unga, uvutaji wa bange na kwa mabinti kuangukia katika sala la ukahaba na uchangudoa. Nikija katika sekta ya kisiasa, katika sekta ya kisiasa sisi kama vijana tunakumbana na changamoto ya kunyimwa fursa kutokana na rika letu ya kuonekana kwamba sisi ni vijana. Tunashindwa kuaminiwa, tunashindwa kupewa dhamana katika masala mbalimbali ya kiongozi. Kwa mfano, hivi sasa tuna mchakato wa bunge la Afrika Mashariki. Tuna uchaguzi kadri ya vyama vikubwa vinne mpaka vitano vinafanya michakato ya kuwapata wagombea ndani ya vyama vyao, lakini kuwapeleka Dodoma kwenda kuchaguliwa kupata wabunge 9 kwenda kutuwakilisha katika bunge la Afrika Mashariki. Sasa sisi kama vijana katika vyama tunavyotoka tunakumbana sana na changamoto hiyo kwamba yule kijana hawezi kwenda kutuwakilisha kama taifa. Mimi niseme tu kwamba vijana tukiaminiwa, vijana tukipewa fursa, vijana tunaweza. Kwa nini nasema vijana tunaweza? Ukiangalia hata baba wa taifa hili amekabidhiwa mamlaka makubwa ya kuendesha taifa hili akiwa bado katika age ya ujana. Nyerere wakati anapewa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati anakabidhiwa ridhaa ya kuongoza taifa hili hakuwa amefika umri wa miaka 40. Alikuwa chini ya umri wa miaka 40. Kwa hiyo unaona kijana akipewa dhamana anaweza akafanya kazi. Lakini hata bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiliangalia, wengi wao waliokuwa wakiproposa hoja zenye nguvu, hoja zenye mashiko, wengi wao ni vijana. Kwa naamini katika sekta hii ya vijana ama katika hoja hii ya vijana, vijana tunaweza, na vijana tunakuja na kauli mbiu isemayo vijana sio taifa la kesho, vijana ni taifa la leo na kesho.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.